Alieykuwa mwenyekiti wa ujumbe wa waangalizi kutoka Jumuiya ya Madola kwenye uchaguzi nchini Nigeria, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amezungumza kwa mara ya kwanza tangu arejee nchini, huku akisema ripoti za waangalizi zimekuwa na msaada mkubwa kwa nchi husika. Dr. Kikwete amekiri kwenye uchaguzi huo pia kuna masuala ya kujifunza, ikiwemo uwazi ulioonyeshwa wakati wa kuhesabu kura, ambapo wananchi nao wamekuwa wakishiriki kwenye zoezi hilo, kitu ambacho kinafaa kuigwa na mataifa mengine. Kauli ameitoa mapema mchana wa leo nilipozungumza naye akiwa ofisini kwake Masaki jijini Dar es Salaam.
Kwa maeneo mengi upigaji kura ulikuwa wa amani. Kwa ujumla upigaji kura ulikwenda vizuri, ulikuwa wa amani. Kuna baadhi ya maeneo sasa yalikuwa na taarifa za milipuko ya hapa na pale, ya shughuli za ghasia, lakini nayo haikuwa imeenea sana. Ila maeneo hayo pia ni mengi. Kwa maeneo ambayo uchaguzi uliahirishwa ili hawakupata nafasi ya kupiga kura, nayo hayakuwa kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio katika ule ujumla wa zoezi la kupiga kura,
Baada ya uchaguzi wenyewe sasa, uchaguzi umekamilika na yote mmeshayaona. Kuna utofauti wowote katika uchaguzi wa hapa nyumbani Tanzania na hata uchaguzi wa kule nchini Nigeria, kwa namna ambavyo wewe pia umekuwa ni mzoefu wa hizi chaguzi?
kwamba zile kura zinahesabiwa pale pale kituoni, na sisi tunafanya kuhesabu pale pale kituoni, lakini zinahesabiwa hadharani. Zinahesabiwa hadharani, watu wote wako pale, wawakilishi wa vyama, wale mawakala wa vyama wako, lakini na wananchi ambao wapiga kura ambao wana hamu ya kuona shughuli inavyokwenda nao wapo. Nao wapo. Kuna maeneo unakuta kuna zogo, wanabishana, hiyo imeharibika, haikuharibika, imeharibika, haikuharibika. Na unakuta kwamba yule msimamizi wa kituo pale anabishana na watu wa kawaida, lakini kwa hiyo niona yani ule uko wazi sana, yani uko wazi kabisa kwamba pale inaonyeshwa timu ya haya bwana Suleiman huyu, hii ya Kikwete, hawatumii majina ya watu, ni vyama. APC, PDP. Sasa pale kulikuwa kuna vyama 91 vilivyoshiriki uchaguzi na wagombea urais 73. Lakini kwa kweli vyama viwili tu, APC kile cha Rais Buhari na PDP kile cha Atiku Abubakar.
Hizi ripoti ambazo huwa zinaandaliwa ni kweli zinafanywa kazi? Mathalan hata wewe wakati upo rais pia ulishawahi kuletewa hizi ripoti. Nini ambacho Afrika huwa tunafanya?
Uchaguzi uliopita Commonwealth ilitoa mapendekezo 8, 32, lakini 8 ya kutekelezwa na tume. Na tulipokwenda kukutana na mwenyekiti wa tume alisema kwamba baadhi ya mapendekezo haya tumeanza kufanya kazi, na moja kubwa ambalo limefanyiwa kazi katika uchaguzi huu ni kwamba zamani walikuwa na utaratibu kwamba kwanza mtu anakwenda asubuhi kwenye kituo kwenda kutambuliwa kama kweli yeye ni mpiga kura kwenye kituo kile, inaitwa accreditation. Halafu baadaye sasa anarudi kuja kupiga kura. Lakini mapendekezo ya Commonwealth yalikuwa kwamba ifanyike mfululizo. Ajitambulishe, anapewa karatasi za kupiga kura, anakwenda kupiga kura, anaondoka. Na tulipokwenda walisema kwamba hili pendekezo mlilitoa Commonwealth na sasa tumelitekeleza safari hii. Tulipokutana na vyama vya siasa hasa PDP walikuwa wanalipinga sana wazo hilo. Lakini baadaye tumeona kwenye television watu wakihojiwa wamesema wameipenda sana kwa sababu inawapunguzia adha ya kutoka nyumbani kuja kujiandikisha, halafu rudi nyumbani, halafu sasa uje kupiga kura. Kwa hiyo yanafanyiwa kazi
Kuna baadhi ya watu kulingana na bajeti ambayo waliona ya uchaguzi wenyewe wa nchini Nigeria, wanasema kwamba umefika wakati sasa labda kwa Afrika kuingia katika mwelekeo mpya. Mathalan kama ulivyosema kwamba kule Nigeria kuna nyakati rais anatoka kaskazini na muda mwingine anatoka kusini. Je, ni kweli tunaweza kukaingia sasa katika huo mfumo na hatimaye uweze ukatupatia matunda?
kwa maana ya kujenga umoja wa kitaifa. Wazo la kwamba safari hii wanatoka upande huu na wanatoka upande huu safari ijayo ni wazo zuri, lakini mkafika mahali mkasema kwamba hata uchaguzi nao usiwepo, mimi siafiki hilo, siafiki kwa sababu Lazima wananchi wapate nafasi ya kuchagua. Kwa sababu mkishafanya hivyo wanaweza kuchagua jitu la ovyo tu. Utajua jitu la ovyo tu likawaleteni matatizo tu. Likaleta matatizo kwenye nchi, ikawa ni migogoro, hakuna lolote. Mnasema kwamba ile kukubaliana kwamba, lakini kama walivyokubaliana wa Nigeria ni gentleman's agreement tu. Kwa maana sasa muhimu ni watu wa kaskazini huko. Na ndio maana wakati alikuwa Sheikh Yar'Adua. Yar'Adua alikuwa rais anatoka kaskazini. Kabla hapo alikuwa Obasanjo anatokea kusini. Yar'Adua akafariki. Alipofariki makamu wake wa rais alikuwa ni Jonathan, ndio akarithi uongozi. Lakini nadhani walipokuja kwenye uchaguzi wakasema hawa kaskazini hawajamaliza muda wao. Ndio maana wakaurudisha uongozi kaskazini. Kwa hiyo nadhani ndio gentleman's agreement. Sasa matumaini ya wa Nigeria kwamba safari yao sasa wanakwenda kusini. Sasa huko kusini ni nani? Watu lazima wapige kura wachague. Lakini ile wazo kwamba basi kaeni tu tuchagulieni mtu. Sidhani kwamba ni wazo la busara.